Watu wanatupiwa hela mpaka wanazichana. Ruiza munge torie torie. Mimi nilikuwa na wakati wa kampeni mheshimiwa, ukisimamisha tu gari wanajua kazi ya mbunge ni kulia.
Ni kweli. Ndio.
Wakati ukiwaangalia wale watu pale hata zahanati hawana, barabara hawana, wala hawakwambii barabara lao kwa sababu wanajua sio kazi yako.
Nene nalīgwahidi gete gīkī īng'witambo ūkūlomba hela.
Wanajua kazi yako wewe ni kufika pale ukanunua vitumbua ukafanya nini.
Toho.
Mimi nataka tubadilike ndugu zangu, mi bado mdogo sana, kwa nini nianze kuwadanganya?
Toho gete. Hakuna sababu.
Nanje kumwihebela namna gani hii mambo sio heshima. Nataka turudi kwenye misingi ya uongozi na misingi ya maendeleo ili tutoke na sisi hapa. Sisi tunatembea maeneo mengi, ukifika kwa wenzetu haya mabarabara walishaacha kuzungumza, yalishajengwa zamani. Watu wanazungumza mambo makubwa makubwa, sisi bado. Sasa tufungeni mikanda. Najua zile siasa zenu mlizozizoea wengi watachukia, lakini mimi hapana, sijaitafuta hii kazi kwa mambo hayo.
Tulie.
Īng'witambo ndūhū batalalomba hela.
Nitarudia tena, kama kuna watu wana kampeni za hivyo wasubiri 25, mkiamua kuchagua watu batorie sawa, mimi sina tatizo,
Watu waishabadilika katika
Yaani.
ila mimi nimekuja kufanya kazi niliyowaomba.
hali ya
Nilikuwa nasimama kwenye majukwaa, nilikuwa stani nikiwaambia kwamba nitajenga barabara, tutajenga sekondari. Mzee Nigo nimekwambia tunaleta milioni 600 kujenga sekondari mpya mpya kuanzia chini mpaka mwisho pale eneo lile la pale
Ndio. Tena niwaombe ni Mwashibulwa ndugu zangu.
sawa kabisa.
Mwashibulwa pale.
Mtafutieni.
Tukishaweka umeme vijiji vyote, watu wetu watapata huduma zao kwa urahisi. Tukishahakikisha zahanati zipo kwenye vijiji vyote, huduma zitakuwa za uhakika, na ndicho kitu ambacho sisi tumejikita. Ndio maana leo naongea, jana tumekuja na hela milioni 50 Nyamatara zahanati, milioni 50 Kinamweli zahanati, tayari tumeshawawekea hela.
Safi kabisa.
Lakini mali ya pale milioni 30 maabara, milioni 12 na laki 5 umalizie darasa pale.
Maabara. Darasa. Asante sana.
Wengi tumewagawia, kila kata imepata. Na pesa hizi zinakuja, bado wewe una madarasa yako, wewe unaendelea nayo, bado kuna kwa maendeleo mheshimiwa ni hatua, lakini sasa hivi tumeamua kupeleka vijijini ili kijijini maisha yawe rahisi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.